Na sasa nikikujuza usilolifahamu kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu hiyo inashiriki kunako ligi ya mabingwa Afrika, ambapo walimalizana na Plateau United ya huko Nigeria na sasa wako na Platinum wa Zimbabwe wakitaka kufanya ubabe, ambapo kipindi wako Zimbabwe klabu ya Simba ilishindwa kuchomoka mbele ya bao 1-0, ambapo FC Platinum wao waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ambacho nataka nikujuze kuhusiana na taarifa hii ni kwamba kuelekea mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza kati ya Simba ya Tanzania dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe, Simba imesema Chris Mugalu ana jukumu maalum. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wameamua kumkabidhi kibarua kizito Chris Mugalu kwa ajili ya kuhakikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaweza kupata matokeo. Mugalu amepewa kazi ya kuhakikisha anawapa furaha mashabiki wa Simba kwa sababu kazi yake ni kufunga na yeye anaijua kazi hiyo. Tarehe 6 Januari 2021 tumempa kazi maalum Chris Mugalu ya kuwamaliza wajukuu wa Mugabe. Wana Simba tujitokeze kwa wingi kushangilia timu yetu, Simba wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram. Na tayari klabu ya Simba wao kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameweza kuwahamasisha mashabiki wa klabu hiyo waweze kujitokeza ili kuwapa sapoti wachezaji wao wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikiwa uongozi wa Simba umesema kuwa wapinzani wao FC Platinum itakuwa ngumu kutoka kwenye mchezo wa raundi unaotarajiwa kuchezwa siku hiyo ya Januari 6 uwanja wa Mkapa. Simba chini ya kocha wao mkuu Sven Vandenbroeck ina kibarua cha kupindua meza kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika ili waweze kutinga hatua ya makundi. Na tukirejea katika mchezo wa mwisho, klabu ya Simba walishindwa kuibuka kidedea kunako uwanja huo wa ugenini ambapo waliruhusu bao 1 mbele ya wapinzani wao na walishindwa kabisa kurudisha bao hilo. Ofisa habari wa Simba Haji Manara yeye amesema kuwa wanatambua kwamba mchezo utakuwa mgumu, ila kwa namna yoyote ile itakuwa ngumu kwa wapinzani wao kuchomoka uwanja wa Mkapa. Kama ilivyo kawaida kwa Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amekuwa akijitapa mara kadhaa pindi klabu yake hiyo inapokutana uwanjani na timu yoyote, sio ya Ligi Kuu Tanzania Bara wala sio ligi ya mabingwa. Wao wamekuwa wakijipa uhakika wa kupata matokeo yaliyochanya na yale wamekuwa wakiyachukulia tu kama ni sehemu ya mchezo. Mara nyingi wamekuwa wakifurahi zaidi wakipata matokeo mazuri, na kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia michezo mbalimbali, hakuna ambaye anapenda kushindwa, kila mmoja wao amekuwa akipenda kushinda. Mashabiki wetu ambao ni mastaa namba 1 ndani ya timu yetu, tunawaomba wajitokeze kuipa sapoti timu yetu kwa kuwa hakuna namna, mpinzani wetu hatoki pale kwa Mkapa. Na hayo ndiyo maneno ya msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiongeza akisema kwamba maandalizi na mipango kuhusu mchezo wetu wa marudio yapo vizuri, tunasubiri muda ufike ili tuweze kutoa burudani kwa mashabiki pamoja na kuliwakilisha taifa letu la Tanzania kimataifa, ikiwa huo ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Na hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezo huo utakaosakatwa siku ya tarehe 6 Januari uwanja wa Mkapa, ikiwa klabu ya Simba wao wamekuwa wakihitaji zaidi matokeo mazuri ili waweze kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Mchezo wa kwanza ulichezwa uwanja wa Taifa Zimbabwe. Simba ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Ina kibarua cha kusaka ushindi wa mabao zaidi ya mawili ili kusonga mbele. Kwa hiyo ili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waweze kusonga mbele, basi wanahitaji ushindi, na hivyo Watanzania tumekuwa tukiwaombea ili waweze kupata matokeo mazuri na waweze kufanya vema zaidi kunako ligi ya mabingwa Afrika. Tayari wapinzani wa Simba FC Platinum wametia timu ndani ya ardhi ya jiji la Dar es Salaam jana Disemba 2, ambapo wameweka wazi kwamba wamekuja kwa kazi moja tu ya kusaka ushindi. Kwa hiyo FC Platinum wao wamekuwa wakisaka ushindi, lakini pia Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao ndio wana kibarua kizito zaidi cha kutaka ushindi wakiwa nyumbani uwanja wa Mkapa, wakiwa wao wanadai kwamba kunako uwanja wa Mkapa hakuna mtu atakayeweza kuchomoka kunako uwanja huo. Na Simba chini ya kocha wao mkuu Sven Vandenbroeck ina kibarua cha kupindua meza kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika ili waweze kutinga hatua ya makundi. Na tukirejea katika mchezo wa mwisho, klabu ya Simba walishindwa kuibuka kidedea kunako uwanja huo wa ugenini ambapo waliruhusu bao moja mbele ya wapinzani wao na walishindwa kabisa kurudisha bao hilo. Na tarehe 6, kama ambavyo nimekujuza awali, tarehe 6 Januari 21 wamempa kazi maalum CRIS Mugalu ya kuwamaliza wajukuu wa Mugabe. Wanasimba wajitokeze kwa wingi kushangilia timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram kuwahamasisha ili waweze kujaza uwanja, kuwapa sapoti wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili waweze kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyo mazuri. Na mchezo huo utapigwa jijini Dar es Salaam ambapo klabu ya Simba wao ni lazima watoke na magoli mawili bila wao kuruhusu kufungwa bao lolote lile ili kulipiza kile kichapo ambacho waliweza kuchapwa ugenini kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Harare huko Zimbabwe. Katika hatua ya awali, Simba Sports Club iliitoa klabu ya Plateau United ya Nigeria kwa jumla ya goli 1-0 katika mechi mbili, goli ambalo lilifungwa na Clatous Chama kwenye mchezo wa kwanza huko Nigeria kabla ya kutoka 0-0 kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo klabu ya Nigeria wao walishindwa kufurukuta mbele ya klabu ya Msimbazi Simba. Vipi kuhusu FC Platinum, wao wataweza kufurukuta kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au nao wataambulia kiuchapo ndani ya Mkapa? Mimi na wewe tufahamu, ni kusiku endelea kubaki nasi ili tuweze kukufahamisha siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kile kitakachojiri kunako uwanja wa Mkapa. Nani ataibuka kidedea? Ni Simba au FC Platinum? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uweze kuhabarika punde tutakapokuwa tunakuwekea taarifa zetu mbalimbali, hasa taarifa hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wapo ndani ya ligi hiyo wakiipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania ili tuweze kuona vile ambavyo wataweza kufurukuta mbele ya FC Platinum kuweza kupata zile pointi tatu muhimu, wakifunga zaidi ya mabao mawili ili kuweza kuendelea mbele zaidi.